Hapa, ehe.
Shalom baba.
Sogea kidogo mbele. Ehe.
Baba
Na we mrembo. Jamani. Hii huduma mbona ina watu hatari sana. Mungu kanipa watu wote hao. Pesa kanipa, upako kanipa, watu wazuri kanipa. Hey. Hebu tuendelee, endelea. Ehe.
yaani baba mimi nimefurahi. Yaani nimefurahi, ni jambo la kishujaa sana upande wa kumtukuza Mungu, kwa sababu kitu ambacho mimi nimekipokea kwa shangwe kubwa ni kwamba mara nyingi hata tunapenda kuweka tattoo za mchumba wako.
Kweli. Ehe.
Yaani ukiwa na mchumba wako unampenda, hata pale ndio ukiwa kijana alafu umempenda kijana mwenzako. Sasa unaweza ukabandika tattoo. Ukiweka ile tattoo vile, lakini baadaye anakuacha.
Ndiyo.
Yale maumivu utakuwa umebaki nayo, ile alama utakuwa umebaki nayo, lakini hatimaye amekuacha. Kwa hiyo yani mimi nilivyofurahi, shauku yangu kwa Mungu kwamba Mungu hatakuacha.
Mungu hatakuacha milele.
Mungu hatakuacha baba.
Yes, ni kweli kabisa.
Nimefurahi sana.
Amina.
Nimefurahi sana. Asante baba.
Ai. Uwe. Hebu tabasamu kidogo. Ay. Wallahi. Haya, tuje hapa. Jamani, mmeona hisia aliyoieleza? Ameeleza hisia yake. Na mimi unajua ni mwazi sana. Mimi ukivaa vizuri nakwambia hapo hapo umevaa vizuri. Ukivaa vibaya pia nakwambia. Nakwambia umevaaje namna hii. Ehe, Mashimo, tueleze ya kwako.
Hii baba ni zaidi ya Nkonki Master. Kitu ambacho nimekiona, mwanamke huyu ni kama yule mwanamke aliyemuosha Yesu kwa machozi yake, kwa sababu kwa kule samani, kuna watu hawajui thamani yako kwa kujitoa ufahamu tu, ila wako watu ambao wanaumia kwa yale maneno ya watu wachache wanaojitoa ufahamu.
Ndio.
Mama huyu akaamua kuweka ushahidi kwamba pamoja na kwamba simjui nabii mkuu, sasa namsikia tu, taarifa zake zinatosha kuweka alama maishani mwangu, zinatosha kuweka alama maishani mwake.
Ndio. Safi, taarifa zake zina powerful. Hilo neno powerful. Ehe.
Baba, mimi nimechora tatu hapa. Hii tatu nilichora mwaka 2002 ya nanga.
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 Na kweli wengine wanachora nge.
Sasa
Kuna wengine wanachora nge, scorpion.
wakati nachora hii, nilichora kwa mfano ya kwangu na yule mama, ya mama ina faida kwa sababu amemchora mtu ambaye kwenye maisha yake hakuwa kudhania kwamba kuna mtu ambaye atabadilisha.
Msemaji wa ufalme wa Mungu.
Nina ushuhuda kwamba baada ya kuchora baba, kwanza Teresa alikoma, hakuwasumbua tena ule mtaa, alikoma kabisa. Nimefanya uchunguzi, alikoma kabisa.
Ndio, ndio. Ni kweli.
Ni imani ya pekee sana baba. Kwa hiyo mimi niseme kwamba maumivu aliyoingia, kwamba namna gani moyoni mwake alivyojiconnect na madhabahu hii kwa jina lako tu kwenye mwili wake.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo baba, huyu mama apongezwe sana.
Asante sana kwa hisia zako umetuonyesha.
Yes.
Nashukuru sana. Mwingine alikuwa nani amenyosha? Kuna mic huyo hapo mwenye shati la kitenge. Ehe.
Huyu mama napenda kumpongeza.
Ndio. Ndio. Jitambulishe kidogo alafu.
Mimi ni mchungaji Isaya Ramadhani Sizia.
Okay, sawa.
Huyu mama napenda kumpongeza kwa sababu amefanya tendo la kishujaa la kiufalme. Moja, kwa sababu unapochora jina la mtu ambaye macho ya Mungu yako juu yake, manake na wewe mwenyewe yale macho ya Mungu yanakuwa juu yako, kwa sababu lile jina liko ndani ya mwili wako.
Yes, yes.
Kwa sababu hiyo huyu mama macho ya Mungu yako juu yake, kwa sababu lile jina kuu ambalo Mungu ameliweka hapa duniani kama jicho lake.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo macho ya Mungu yanadumu kumwangalia mama huyo kwa sababu ya hilo jina.
Yes.
Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari John Devi, kwamba mama huyu kitendo alichokifanya kwanza kifamilia ni kitendo cha kishujaa kuonyesha ya kwamba huyu mtu ambaye nimeweka jina langu kwenye mabega yangu Ni mtu mkuu wa Mungu ambaye Mungu anasema naye usiku na mchana.
Ni kweli. Amen. Asante sana. Paulo anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Sasa Yesu unampata wapi? Lazima awe ndani ya watumishi wake. Safi sana. Mwingine? Victor Morris. Umeomba 400,000 kwa ajili ya biashara ya kuuza matunda. Tetea hoja yako.
Ndio baba. Ndio baba,
Kijana kama wewe umevaa ulivyovaa unataka kuuza matunda. Tetea hoja yako.
ndio baba, nilikwambia mimi sitaki kuwa kijana wa mtaani.
Ndio.
Nataka nijishughulishe kwa sababu hiyo biashara nishai kufanya.
Hebu weka mdomoni sauti kidogo, ongeza ikaze kidogo.
Ni kwa sababu hiyo biashara nilishai kufanya hapo nyuma. Ndo nikaja nikayumba ni kwenye mtaji, nikaingia kwenye dancing. Ila nikaona ni hailipi, ndo nikakutumia ni message unisupport baba. Ili niweze nikurudi kwenye biashara kwa sababu ilikuwa inaniongezea faida, na nilikuwa naona ni mwelekeo wa maisha, ila ndo nikaja nikayumba.
Una uzoefu gani na hiyo biashara?
Nishawahi ni kufanya ni kwa muda wa miezi 6 baba.
Ulishawahi kufanya?
Ndio baba.
Na kusupport shilingi 500,000.
Asante baba.
Ufanye kazi kwa bidii. Nataka kuona unajikwamua kiuchumi na unapandisha thamani ya maisha yako, kwa sababu maisha yako hayatabaki kama yalivyo kama utafanya kazi kwa bidii. Usianguke chini tena kiuchumi, uzidi kuinuka kuanzia sasa. Case closed. Agripina Andrea, hapa umesema wewe ni mwanachuo kozi ya Procurement and Logistic Management Wasibu Njiro. Unataka shilingi 400,000 kwa ajili ya biashara ya kuuza nguo. Kwa nini? Tetea hoja yako.
Ndio baba, nimekuandikia message hiyo. Nimeona nikitegemea ndugu zangu tu kwamba matumizi yangu niwategemee ndugu zangu na mambo mengine. Nikaona kama kuna vitu narudi nyuma, nakosa sadaka, nakosa kutoa fungu la kumi. Nikaamua baba unisapoti mtaji nifanye biashara ili angalau niwe mwaminifu tu mwenyewe, nimtumikie Mungu.
Kwa kiwango fulani una uaminifu katika maisha yako.
Ndio baba.
Kwa hiyo nakusupport shilingi 500,000.
Asante baba.
Ufanye kazi kwa bidii na uinuke kuanzia sasa. Maisha yako yainuke kuanzia sasa. Usirudi chini wala usianguke kiuchumi. Case closed kwa siku ya leo.